Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ya leo inahusiana na ANJELA TZ. Namzungumzia yule mwanadada ambaye amepata nafasi adhimu kabisa ya kujiunga na moja kati ya lebo ambazo zinafanya vizuri sana hapa Bongo katika game hii ya Bongo Flava. Nazungumzia lebo ambayo iko chini ya Harmonize Konde Boy, yani Konde Music Worldwide. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba ANJELA story yake imekuwa ni ndefu na ni very interesting, yani ni story ambayo watu wengi sana wameifahamu na wamevutiwa nayo, the way ANJELA alivyoanza game, hustle zake, na pia vile vile changamoto nyingi sana ambazo amezipitia na mpaka alipokuja kuwa spotted na Konde Boy, namzungumzia Harmonize, mpaka leo hii akaja akatoa kazi, yani akapata nafasi ya kushirikishwa katika wimbo wa Harmonize ambao ni All Night, na baada ya wimbo huo kuwa successful sana, kukubalika na kufanya vizuri, basi moja kwa moja ANJELA akapata nafasi pia ya kujiunga na lebo hiyo. Kwa hiyo sasa hivi yuko chini ya management ya Konde Music Worldwide na ametoa ngoma yake ya kwanza kabisa, single debut ambayo inakwenda kwa jina la Kama, ambayo ngoma hiyo bwana ni ya ANJELA, amemshirikisha Harmonize na ni ngoma pia vile vile imepokelewa vizuri mno mpaka sasa hivi katika digital platforms zote na streaming platforms zote inafanya vizuri. So ANJELA amekuwa na bahati sana na vile vile amekuwa ni mtu ambaye anakumbuka alipotoka na amekuwa na shukrani na kuna kitu ambacho amekifanya kwa ajili ya kumshukuru. Tunaona kabisa kwamba ameshafanya media tour nyingi sana tokea enzi zile za All Night, na kila ambapo anapogusiwa kuhusiana na msaada ambao ameupata kutoka kwa Harmonize mpaka alipofika, ANJELA amekuwa emotional sana kiasi kwamba tunamuona ANJELA uwaga analia sana. Amelia katika interview takriban 4 hivi au 3 za redioni ambazo amezifanya. So ANJELA inaonyesha kabisa kwamba anamkubali au anakubali mchango mkubwa, anakubali kitu ambacho amefanyiwa na Harmonize na ana appreciate sana. So ANJELA kupitia kurasa yake wa Instagram, baada ya yote haya kutokea mpaka hapa alipofika, yuko chini ya lebo hii ya Harmonize, nazungumzia Konde Music Worldwide, ni kwamba ANJELA ameweka ujumbe mzito kweli kweli kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukiachana hilo, tumekuwa tukiona vitu kama hivi mara kwa mara kila wakati ambapo Harmonize anapofanya chochote kile kwa ajili ya kumsupport ANJELA, ANJELA huwaga tunamuona akiwa anadondosha comment nzito za shukurani kwa Harmonize. So ujumbe huu hapa umepostiwa kwa ANJELA mwenyewe, ameandika kwamba asante kwa kuwa njia ya mimi kufikia ndoto zangu. Ulikubali madhaifu yangu. Asante kwa kunipa thamani kakaangu. Nilikataliwa na kuambiwa siwezi sababu ya matatizo ambayo wewe uliyakubali na kuniambia naweza. Asante sana na Mungu akubariki, uzidi kuwa daraja la wengi kufikia ndoto zao. Na kutakia maisha marefu, amani na furaha. Asante kwa kila kitu kaka yangu. Happy birthday boss. Akamtagi pale Harmonize, akaweka emoji ya tembo, bila kusahau emoji ya shukurani. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya ANJELA katika siku ya kuzaliwa ya Harmonize. Tumeona vitu vingi sana vimehappen katika birthday ya Harmonize. Ni kwamba hajafanya party kubwa kihivyo kwamba ya kutishia watu au party ambayo yani hajafanya party kubwa, lakini kuna matukio mengi sana romantically yametokea kati yake yeye na mpenzi wake Kajala. Lakini pia vile vile tukasahau pia watu wengine ambao wanathamini mchango wa Harmonize katika muziki wao, na pia vile vile kuna watu pia wameweka jumbe zao kama hizi ambaye kama hii hapa ambayo leo nimekuletea ya ANJELA. So ni kwamba kutokana na mapenzi na pia vile vile na vitu ambavyo vina happen na zile stunt, tunaweza kusema kwamba ni kwamba kitu ambacho kilichokuwa kimepewa macho, kimetolewa macho zaidi ni zile romantic moves, romantic evening, romantic dinner ambazo zina happen katika Kajala na Harmonize. Lakini nikaona nikuletee na hii hapa ujumbe mzito ambao ameandika ANJELA katika kumshukuru Harmonize kwa mchango aliompatia na kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa. Lakini pia vile vile ukiachana na hili, baada ya hii posti pia kusambaa sambaa katika mitandao ya kijamii, pia vile vile ni kwamba imepokea maoni mengi sana. Watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ujumbe huo ambao ameuandika ANJELA kwa Harmonize, kwa sababu ANJELA ameandika kitu kizito kweli kweli, na ameandika kitu ambacho reality maisha yake alivyopitia ni kwamba ukizingatia ye mwenyewe ana changamoto za miguu, ni mlemavu kidogo mguu mmoja, lakini Amepitia changamoto nyingi sana, watu wengi sana wamemkatisha tamaa, ikafikia kipindi mpaka wazazi wake pia walimwambia kwamba achane na mziki akafanye kazi nyingine kama vile za ushonaji, the way walemavu wengine huaga wanafanya. Lakini ANJELA yeye alikuwa bado ana imani na aliendelea kujituma, na mpaka hapo alipofika HARMONIZE akamuona na akaamua kumsaini. Kwa hiyo ni historia moja hivi nzuri mno, very inspirational. Ni historia ambayo inaweza ikamfanya mtu mwingine yoyote yule aliyopo kule popote alipo akaamini kwamba japokuwa ya mapungufu aliyokuwa nayo kama binadamu bado unaweza ukafikia ndoto zako. So tumecheki comment. Comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuandika maoni yake kuhusiana na kitu ambacho amekifanya ANJELA. Kama huyu hapa anafahamika kwa jina la Wema Sepetu 2020 ameandika kwamba caption ya ANJELA ni fupi kama HARMONIZE, lakini ina maneno ya dhahabu kama grupu la Konde Gang. Huyu hapa anaitwa Vanessa Mdero Timi underscore ameandika kwamba ameandika kwa hisia sana, au mimi ndio nimesoma kwa hisia. Cox Wadayo amesema kwamba tumpe miezi mingapi na yeye pia akiulizwa na waandishi juu ya juu hadi chini kavaa bei gani atajibu milioni 30. Huyu hapa anaitwa Bwakila amesema kwamba safi sana ANJELA, sasa kazi ni moja, tuondolee Zuchu kwenye ramani. Huyu hapa anaitwa Mfunga Kodi Insta amesema kwamba kaandika kwa uchungu. Huyu hapa anaitwa Charles Lakuta amesema kwamba baraka ndo hizi sasa, sio maraka za ngoja tuishie hapo maana vitu vingine vyoandika ni hatari. Jackie Mitindo amesema kwamba Konde haangalii kisura wala makalio, yeye anaangalia kazi. Sasa yule upande wa pili yule upande wa pili kamchakaza mtoto wa watu, ndiyo maana anatumia nguvu kubwa kumpromoti povu ruksa, ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Official Karungi amesema kwamba good, pigania ugali ANJELA. Kuna mtu hapa anaitwa Mwingolo tu amesema kwamba hadi raha safi sana. Mtu mwingine hapa anaitwa Mami aka Nina amesema kwamba happy birthday Konde Boy. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Pasco Nindi 284 amesema kwamba nakubali. Kuna mtu hapa anaitwa Hayes Junior amesema kwamba inapendeza. Kuna mtu hapa anaitwa Mitu Balohiste amesema kwamba moyo wa shukurani. Kuna mtu hapa anaitwa Official Mother amesema kwamba Mungu atakujalia na atakuondolea Mungu atakujalia na atakuongezea uwezo na utaweza inshallah. Kwa mwenye roho ya kibinadamu inateseka, simanzi, binadamu wote ni sawa, tusikatishane tamaa kwa sababu ya upungufu, Mungu ndiye muumba. So hizo ni baadhi ya comment za watu ambao wamedondosha kupitia ujumbe huu hapa mfupi kweli kweli ambao ameandika ANJELA, lakini the way ukiusoma na ukiutafakari kidogo tu, basi moja kwa moja utajua kwamba jinsi gani ANJELA amejisikia, jinsi gani anakubali mchango wa HARMONIZE na jinsi gani amekuwa na shukurani kwake, kwa sababu issue ya yeye kuwa mlemavu na kukataliwa kuambia kwamba hawezi, lakini lebo kubwa kama Konde Music ambayo iko chini ya Konde Boy HARMONIZE imemkubali na mapungufu yake. Kwa hiyo hicho ni kitu kizito kweli kweli ambacho amefanyiwa na shout out sana kwao kwa kitu hicho alichofanya na kupush kazi zake. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje swala hili? Unazungumziaje ujumbe huu hapa wa ANJELA kwa HARMONIZE, na unazungumziaje kiujumla kitu ambacho amekifanya HARMONIZE kwa ANJELA? Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.